Pete nyekundu, pete nyekundu, pete nyekundu.
Dogo sana.
Kwa hiyo ataweza.
Huyu anaweza, huyu msiba hata mwalimu baba yake anajua anakufa siku fulani. Hakuna mtu alimwambia likaba.
Sawa.
Alimkaba nani?
Haya ni ulifichi siri.
Basi sawa, kama ataweza, mimi kwa mamlaka yangu kazi kapata.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Lakini sasa
Huyu huku sio wewe. Nashukuru sana Kabosi.
Lakini sasa kwa sasa hivi inabidi muwe mnakuja wote wawili kwa sababu familia itaongezeka muda sio mrefu. Sawa eh? Ama tatizo eh?
Tatizo ndio.
Tatizo hakuna.
Sawa. Vipi nataka kuongeza katoto kashemeji kanajifungua.
Muda sio mrefu atafika hapa mchumba wangu.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Na huyo ndo atakuwa mke wangu mtarajiwa kwa hapo baadaye.
Oh, sawa sawa.
Alafu kwa baadaye nitawapangia shift. Mwingine atakuwa anaingia asubuhi mpaka jioni, mwingine
Eti.
Ambaye ni mimi.
anaingia usiku anatoka asubuhi.
Huyu.
Inategemea zina exchange.
Tunakuwa tunapokezana.
Kama kubwa anakuja.
Sawa eh?
Kafamilia kanaongezeka.
Familia inaongezeka.
Sasa hapo tunafanyaje utaratibu?
Kasimu kanaita, Kasimu kanaita.
Simu.
Kasimu kanaita.
Simu naita hizi.
Ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu. Ndo huyu, ndo mwenyewe.
Bahati.
Tina. Tina. Unasema kweli? Umefika? Uko wapi? Getini. Sawa sawa. Bambo. Ashafika.
Amefika.
Ameshafika, yupo getini. Naomba ukampokea mgeni.
Ngoja nikamchukue, ngoja. Ngoja nikamchukue.
Hivi wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mi Pangani.
Pangani. Pangani ni wapi?
Sakura Tanga.
Wow. Karibu sana, karibu sana.
Wow.
Karibu sana.
Wow. Nakumisi.
Say. Yaani ndo umependeza hivi? Eh?
Unione.
Tina, hivi ni wewe au macho yangu yananiongopea?
Ame. Ni mimi unanionaje?
Kweli?
Ah, mbona tu niambie nikae.
Vipi bambo?
Naangalia mkanda.
Eh?
Naangalia mkando.
Karibu sana.
Mazuri.
Bambo.
Ndio.
Mgeni ambaye niliwaambia anakuja, ambaye ndio mchumba wangu, mke wangu mtarajiwa, ndio huyu hapa.
Ndio. Eh. I see. Asante sana. Nashukuru shemeji kukutambua.
Asante.
Kabosi unajua kuchagua. Za saizi jamani.
Salama. Ndio.
Tena hawa ni
Abe.
Angalia.
wafanyakazi wetu hapa nyumbani, ni walinzi wa getini.
Ah, kumbe wafanyakazi mkajua wajomba na mababu.
Hapana, hawa ni walinzi wetu tu.
Babu huyu huku, mi mjomba.
Sasa nadhani tushaliongea kuhusu jambo la Mtanga, tumelikamilisha.
Ndio. Ndio.
Mtanga, naomba uanze kazi hata leo hii.
Sana. Yaani hapa ndo nimeshakuja kazini.
Safi.
Ndio nimeanza kakazi hapa. Siondoki mimi, nipo tena hiyo.
Basi, haina shida. Basi naomba niwaruhusu sasa.
Sawa. Sawa.
Haya.
Na mimi nibaki na mgeni wangu.
Hamna shida, hamna shida.
Haya.
Asante.
Haya kashemeji.
Na baadaye.
Haya.
Mimi kama ndugu yako nini kuna nachukia sana watu wanakufanya takataka, wanakuona kama takataka takataka, kwa sababu si kama wao walikuwa wakufahamu wewe.
Eh.
Wewe ukipata kazi unafanya sio sawa sawa na wao. Madili yalikuwa hakuna.
Mtu ulikuwa uko kijiweni tu bwana.
Unaona?
Hadi ka familia kangu kandoa kalikuwa kameanza kuyumba pale. Mwanamke ananiona kama mimi mvivu, sio vipi.
Kama wewe upendi kazo
Sema kakazi yaka bwana mambo kagumu.
ndio.
Yaani sasa hivi saa 9 za usiku wenzetu wanakoroka, sisi tunawalinda.
Kweli. Usiwazi hayo mtango, usiwazi hayo.
Au bodaboda walaji.
Wanalali saa ngapi? Hawalalo. Mimi nikwambie mtango kitu kimoja. Mimi nimekupendekeza wewe ufanye kazi kwa sababu naelewa hali yako ilivyo ngumu. Umeona? Sasa hivi uko hapa kidogo na kuoni umenawilo hata usono.
Acha.
Sani.
Changamoto yake kwenye familia, unapojenga ka familia. Yaani akitokea mtoto Mwarabu we pokea, akitokea mtoto Mkinga we pokea, akitokea mtoto Mongoni we pokea, Mzigua pokea, hata akitokea mtoto mweusi sura yake kama kalio la nyani we pokea.
Ndio. Kwani sasa mimi huyu bosi niko naye miaka mingo sani. Tumekaa hapa mimi tokeni wakati mwingi nishawahi kuosha sufuri kwake. Hii siri yangu na yeye bosi.
We.
Nisho sufuri ni jikoni. Nani? Huyu bosi anapenda sana kukaa mselo kama Obama. Unaona? Akaweka akaja baadaye kwenye mimi urumi akaweka mbwa. Mbwa mmoja mkubwa kama tembo. Mimi nashindwa kwenda chooni siku nzima. Nakuja kulinda kumlinda bosi wangu, siendi chooni. Mbwa mmoja alikuwa na kisirani, kila nikielekea chooni ananibwaki kweli. Mimi nikatafuta dawa tiba yake, nikamwekea sumu ya panya, nikamuua wa kwanza.
Mume yule jibwa kale kambwa kadume kale.
Nikamjedudua Nikamjedisha siku hiyo amekunywa mavi mengi sana. Mimi niliamka asubuhi nilikuwa nimelala saa 9 saa 10. Naamka kwanza saa 5 nakuta mavi mengi sana kama mtu Zambezi. Nikajua tayari shamjedisha. Uone tayari. Akaanza kushauti yule jike wake sasa.
Hivi mto Zambezi wewe unamjua urefu wake?
Ulipokuwa.
Kambwa ka urefu kake si kama hapa. Mto Zambezi umetoka sijui wapi mpaka wapi.
Kwanza nafahamu hata ile haja aliipatia wapi? Labda alikuwa na mashine ya kuboost.
Ehe.
Yule demu wake akaanza kuniwakia mimi, kwa nini unamjedisha mume wangu sijui na nini?
Mbwa huyo.
Muone. Naye nikampa nani? Nguru, samaki yule.
Yaani alikuwa mbwa jike na jike na dume.
Na dume lake.
Kadume kale umekaua.
Nikamjedisha wa kiume yule. Kwa kumpa sumu ya panyo.
Walikuwa wamefunga kandoa.
Yaani yule mbwa huambii kitu kwa yule mzee. Mimi mpaka nikamwambia najiuzuru kazi kwa sababu ya mbwa. Nikampa kitu na yule mama.
Kakafa.
Umeona? Mimi nichukulie kitu kimoja. Kuhusiana na wale mahusiano yao, ili kuna jua.
Ulikuwa unajua wameoana au la?
Ndio walioana.
Mbwa walioana.
Dirishani kwangu mimi wanalala, jitihada zao ni kuna sikio.
Ni jitihada gani?
Si godoro, si godoro, sineti, sineti, kitanda cha banko, sio banko, appreciate, appreciate, lakini nasikia. Nilikuwa nasikia walioana walifunga ndoa.
Hao wanapita bodaboda walali. Kwa hiyo wale mbwa walikuwa kwenye jitihada za kutafuta watoto.
Ngurumo zao unasikia starehe zao, walikuwa kama watu.
Walinzi wale.
Sasa mimi ndio maana nimekuleta kwenye kazi tukaangalie mazingira. Yeye anaita mbwa. Mbwa anawaletea nini? Wakati mimi mbwa nini?
Ha, we mbwa. We jibwa la aina gani? La kike la kiume?
Mtango. Kwani mbwa kazi yake nini?
Mbwa si mlinzi.
Wewe kazi yako nini?
Sasa usiseme mimi mbwa, sema kazi zetu zimefanana na za mbwa, walinzi wote. Kwa hiyo walinzi kwani na wao mbwa?
Kwanza mimi ninachokwambia ili kujiongeza market nisikose kazi, nimejifundisha kubwaka.
Hapo kama mbwa, kurudia tena.
Unaona? We mbwa na mimi mbwa.
Mimi mlinzi.
Mlinzi mbwa. Kwa sababu gani kwa mtango? Haya mazingira yaliyopo, sisi tujiangalie mazingira yetu.
Alafu sijui sukari yake sijui kama pinduka pindukaje.
Ndio.
Unajua umri wetu huu umri wa kustaafu, kwa sababu matajiri wa sasa hivi watoto wadogo tunakukalinda katika kitu kitu hapa.
Mtoto wetu.
Kitu tumekosea wapi?
Mimi nishajisahau nimemwamkia si mara 6.
Uoga huo.
Uoga ni kitu gani? Ili kumaliza haya kwanza kidogo, ni kwa mimi najisikia usingizi mtana. Nataka kulala, nisinzie, si unaangalia kwanza wewe.
Sasa mimi nitakaaje hapa saa 9 hii na kabaridi yaka?
Wewe angalia mlangoni huko anakoingilia watu. Ila kidogo nini nataka nivute bango.
Ndio nakwambia unavuta kwa bangi hapa.
Tuvute bango.
Bangi sutalewa hapa.
Mchango tuvute bango. Hii inakupa mambo mengi sana. Na wewe bango kwanza inakupa kwanza inakupa idea. Unakuwa na mtazamo, unakuwa na confidence ya kumjibu bosi hata kama kimeibiwa kijiko kwa bahati mbaya. Hata kama ulichukua shuka wewe una taarifa, wenyewe walishindwa kuzingiza ndani mapema, haikuhusu kesi. Lakini pia vile vile bango hii inakufanya wewe unaweza kumtambua hata jini au mchawi au zombi anayekuja kwenye lindo. Vuti bangi mtango. Mtango vuti bango. Vuti bango inakuchangamsha. Unaweza kukaa wakati mwingine unahisi na maluelue hivi. Hii inadhibiti.
Hebu nione.
Vuti bango mtango, bangi ni bango vuto. Inakusaidia, inakupa kampani. Wakati mwingine angalia usije kwa nini usije. Pitiliza kwenye mshipa wake. Hujawahi kuvuta hata kidogo. Kweli mtango.
Ndio nakaonja leo hapa.
Wewe ipitishe kwenye mshipi fulani hivi. Nimeona kwanza bwana imetokea puani.
Kama yani bange hiyo.
Vuti bangi mtango, vuti bango. Wewe na kuamini, mimi nakushauri, mimi ndio mshauri wako.
Sawa. Hivi ndio kufanyaje?
Yaani nakupiga kengele.
Kwamba nichukue.
Nyama kwa nyama. Ile ndio kengele ya nyama kwa nyama. Mbona unatoa wote mdomoni mtango? Unaona? Hapa imekweli nimeipatio. Umeipatio mtango. Umeipatio. Umependezwa.
Bwana baba. Huyu si mimi huyu. Aka hapa si mimi aka.
Yuko wapi? Mbona mimi simuoni yuko wapi?
Aka hapa ukaona aka kakutaka kale.
Simuoni. Simuoni.
Huyu hapa huyu kaja tena. Si mtanga wewe.
Wewe mtanga si wewe yule?
Wewe si mimi wewe.
Wewe mtango? Kweli mtango rafiki yangu.
Ha?
Au umendi wewe pale?
Mimi si niko hapa. Wewe si mimi wewe. Bwana kanatutisha. Au bangi.
Mama, mama, mama.
Ondoka, ondoka.
Kila kipindi mnakuja.
Bambo. Bambo.
Mnaonyesha heshima gani kwa mgeni?
Au bangi zetu tunavuta hizi. Mbona sikaona sasa?
Ondoka. Semaje wewe?
Bangi. Ona bangi.
Bangi.
Eti najiona niko pale nimesimama na tisha.
Bangi. Bado hujasema. Na utasema.
Bado hujasema hii nyumba mimi naijua vizuri. Banki ile. Utaona? Ile moja.
Pete nyekundu, pete nyekundu, pete nyekundu.
Mke wangu hata bungeni pale kuna spika lakini haujawahi kufungwa rushwa roho, umenielewa sijui eh? Yaani maisha sasa hivi yamekuwa magumu sana, hata ukiatia maji hayalainiki, umenielewa eh? Kwa hiyo mimi kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nimevitafakari. Hata ukiona Dar es Salaam kuna jua kali, lakini alimshindi Nonini wa Kenya, umenielewa? Kutokana maisha ni magumu sana, mimi nimefikiria ikiwezekana tuingize mambo ya kutafuta hela, umenielewa eh?
Nakuelewa.
Mimi nataka ikiwezekana, wapo watu magumashi wanachezea vitu vingine, lakini magumashi waongo.
Ndio.
Mimi naona kwa sababu mambo ni magumu, mke wangu, yaani naona kama tufanye utapeli fulani ili tujiingizie hela. Kwa nini tusifungue kanisa? Mimi nijifanye mchungaji, naombea watu akija, umenielewa? Na wapanga hata watu kama ikiwezekana, nawaombea, alafu kumbe mimi ni mchungaji feki, tunaingiza hela.
Utapeli tena.
Ehe. Kwa sababu kwa mfano mimi nikuonyeshe kwanza, nitakuonyesha mfano, umenielewa eh? Mfano tofauti. Kwanza naanza na uchungaji, yani kama mfano nakuwa mchungaji, mke wangu ndo unaniangalia, ndo muumini, nitaeleweka?
Hebu kwanza nione huo uchungaji.
Umenielewa? Oh, likarabo sindara babu kulia rakarababo shindara babu. Oh, haleluya.
Subiri kwanza, subiri.
Ngoja kwanza nimalize kwanza. Alafu ndo
Mume wangu kwanza.
ngoja kwanza nimalize kwanza, alafu hii ndo Kwa hiyo tunaanza hapo kwenye kunena na lugha.
Hiyo. Haya, maliza nikusikie.
Linda la babu kulia, alafu tunakuja sasa na nini sasa na nyimbo zile wanaita za huzuni. Kiti chako cha rehema na kitazama,
Subiri kwanza mume wangu.
magoti napiga pale ili nisamewe. Hizi ni nyakati za mwisho ambazo wewe kama kijana umeshindwa mahali hapa, kwa maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, hakuna kitakachotuzuru.
Mume wangu.
Oh, haleluya! Unaonaje?
Mimi hapo sijakuunga mkono bado.
Do. Yani mimi naumiza kichwa.
Kwanza mume wangu, madhehebu tofauti, sio kuumiza kichwa. Madhehebu tofauti, uende ukawadanganye kanisani huko.
Kwa hiyo hapo tutaonekana.
Kwanza mambo ya kumtania Mungu yasiwepo. Yaani bora fanya mengine yote kuliko kumtania Mungu.
Da. Sasa nipe idea, wewe ndo mwanamke, kwa sababu ile unaipata mimi ndo ya kwako.
Mume wangu mimi bado nakupenda, usiende huko akakuvunja miguu bure.
Hali ngumu unajua, kwa ni wewe.
Watazidi kukuona muongo kwa sababu wewe madhehebu mengine. Alafu uende zako kanisani ukahubiri kweli mume wangu?
Nipe idea nyingine.
Yaani hapo bora hata uganga.
Uganga eh? Kwa hiyo nikijaribu unaweza ukaangalia kidogo.
Hem, jaribu kwanza uganga nione.
Yaani ndo kama tunaanza nyanga le.
Manjegeka yale, manjegeka yale.
Mwabwe mwabwe mao mao
Mimi tena hapo sikia kwanza, mimi tena hapo nakuletea vitunguli vile.
Mwabwe mwabwe mao mao nyekundu zile nilichonisema kweli sikulizika.
Muda huo umeshavaa nguo zako nyekundu zile na kuchora chora humo. Uganga, uganga mume wangu.
Linakuja jina la Kimasai sasa, utulie.
Ehe.
Hey, hey, hey. Samsoni amekuwa Megumi meluvu aye kilo yayo yayo yo yo. Sasa hapo linatoka na kuja Maimuna.
Hapo kwenye Maimuna sasa.
Hala babwe, ningekupa bonge la tusi, sema mwaya na kuhifadhi kwa nyusi.
Mume wangu utawapata. Mbona utawapata?
Hala. Sasa nakuja jini babu. Wewe mjukuu wangu, wewe unaongea maneno pwe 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 pwe, maana yake ni nini wewe?
Sasa sikia, sikia. Hapo umeua.
Umeona? Kwa hiyo bwana uganga.
Hiyo umeua. Uende kanisani huko kamchokoze Mungu, hali yenyewe hii mume wangu rudi huna miguu. Aka nakupenda bado.
Kama kuna hela ya upatu nikopeshe nikanunue nguo sasa kaniki.
Mimi tena nakuletea vibuyu vile.
Hebu kwanza nikutabirie.
Nidanganye.
Hii sehemu hii.
Yaani wewe.
Wewe usiku unalala, si ndio eh?
Kuna mtoto lala usiku mume wangu.
Hapo tushapigwa.
Kwa kweli.
Umeelewa? Ele tatua hii.
Komando Kipenso.
Sio kwa komando kipenzi.
Sasa hivi hapa mimi nikakomando suruali, unaona nina kasuruali?
Hujaniangushi hata mara moja. Kwa sababu wewe umekuwa mwepesi kwenye kazi, umeelewa kazi mapema na hujawahi kufanya kazi hata mara moja.
Ndio. Mimi kwanza nashukuru nimepata kaajira hapa.
Ndio.
Sasa hivi mimi mwenyewe naanza kujifundisha karoho kabaya kale.
Ndio.
Kama asubuhi nimempiga kwenzi mtoto wangu da. Naambia babako sasa hivi askari. Nalinda kajumba kakabosi huko.
Usipigi watoto mtango.
Sasa sia ninaanza kidogo, utampiga mtu mzima bado sijakomaa vizuri kwenye uaskari. Naweza nikapigwa, kamanda kapigwa, kamanda kapigwa.
Ndio. Ni kweli, bora kumtandiki mtoto wako mwenyewe.
Unaanza mazoezi madogo madogo yale.
Unaona? Mimi bwana ninajilaumu sana mwana mtango bwana. Nilikuwa nalala ndani nakimbia umande. Kumbe inaonekana ule umande na ulipi leo. Nilikuwa nalala nyumbani usiendi shule. Unaona? Ah, bosi. Bosi mkuu.
Ngoja nikusogezee kiti bwana.
Asante sana, asante sana.
Bosi najisikia kama kuamkia hapo. Mdogo.
Amkia, amkia.
Kama bosi.
Ukubwa bila hela yani ni kamuzigo.
Marhaba.
Ndio.
Lazima mniamkie.
Umetufanya maisha yetu yanakwenda vizuri bwana, na leo umetupa kanini haka kanaitwa kamuvinyo.
Ngoja muongezee kidogo kamanda.
Ah, ananimiminie bosi bwana.
Kunywa.
Nakupenda mimi.
Huyu anaenda kaspidi kakubwa.
Mimi mwenzako mwenyeji mtanga hapa, mimi mwenyeji. Huwa ananimiminia hivi hivi.
Mimi sasa sijazoea, mimi nikipiga kidogo hivi naona naelea elea kama vile jahazi liko kwenye bahari.
Unategea tegea. Kunywa, kunywa, kunywa.
Aya.
Kunywa, kunywa.
Lakini bosi, yani bosi nashangaa sana leo naona surprise nyingo. Ukwaye kufanya timari moja.
Kweli.
Naweza kusema mtanga kaingine barako. Surprise kwa nino?
Makamanda, nyinyi kwangu ni watu muhimu sana.
Ndio.
Yaani bila nyinyi siwezi kulala kwa amani hapa nyumbani.
Sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nyinyi kwangu ni watu wa muhimu sana.
Alafu kabosi mimi utanisamee. Mimi nikilewaga naimba. Alafu na wakati mwingine naamua nalia. Kuna nini leo?
Siku moja moja sio mbaya kuwapa ofa kama hii. Kwa sababu nyinyi kwangu ni watu muhimu sana.
Ndio.
Bila nyinyi siwezi kulala usingizi mzuri.
Kweli kweli.
Bila nyinyi siwezi kuwa na amani kabisa hapa kwenye nyumba yangu.
Ndio.
Ni watu muhimu sana.
Asante sana.
Sasa tuendelee, mbona mwenyewe? Kunywa.
Hata
Tunakunywa. Tulikuwa kalikuwa kana.
Kunywa, kunywa.
nasubiri unimiminie.
Basi cheers kwa pamoja.
Chalizo.
Cheers, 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 cheers.
Bosi naogopa.
Pamoja. Cheers, cheers, cheers.
Bosi naogopa kugopa na wewe.
Boss, cheers.
Sema bwana anasema kapombe katamu huyu akili yake sijui ilikuwaje. Jumlisha utoa.
Ujumlisho.
Mbona chungu pombe?
Lakini matendo yake yanafurahisha.
Chungu, yani chungu.
Sasa
Kabosi.
kuna jambo nataka niwaulize
Ndio.
na mkinipatia majibu na kama mkiniambia ukweli, kuna ofa kubwa nitawapa.
Ndio.
Ule mshahara ambao nawapa ule nitaongezea mara mbili.
Mshahara unaongezeka mara mbili.
Ule mshahara wenu ule nawaongezea, yeah, naongezea mara mbili.
Yaani tulionao unaongeza kama mara mbili yake. No, mwingo.
Yani unatuongeza kacheo kwamba tuwe tunakwambia kajambo hapo.
Eka jambo.
Utaongeza mshahara.
Kama mkiniambia ukweli mara mbili yake.
Huu tulionao unaongeza mara mbili. Mbona faida?
Lete yako kajambo, lete kajambo.
Vipete.
Sasa mimi nikiondoka kwenda kazini,
Ndio.
hapa mnabaki na shemeji yenu,
Ndio hakika.
madam.
Aka madamu.
Sasa naomba kufahamu, je, mimi nikiwa nimetoka hapa ndani na yeye pia anakuwa anaondoka?
Hapo kamshahara kanaongezeka mara mbili hapo.
Yaani mkinipatia majibu ya kweli naongezea mshahara mara mbili.
Kanatoka.